Faman raghiba an sunnati, atakayepuuza akaona kuoa hakufai, bora aendelee na kuzini. Kuna watu leo anakaa na mtu anawazaa watoto watatu wanne, ukimwambia kuoa anasema inshallah. Yaani kaona kuoa ni jambo dogo kuliko kukaa na mwanamke kimada. Sasa huyu ni mpuuzi. Ndio hadithi inamkamata hiyo. Falaisa minni, kwenye umati wangu amejitoa huyo. Sina watu wenye sifa ya namna hiyo. Sheikh, kuna kitabu kinaitwa Al-Ulamaul Ghuzab, wanachuoni wajane wako chungu mzima, ni kitabu kizima. Naam, inshallah.
Assalamu alaikum.
Alaykum salam. Sheikh Zubair, swali lako lipo umeghairi. Maana nilikwambia uliandike ukuliandika na. Hilo ni kosa katika makosa ya wanafunzi eh? Katika makosa ya wanafunzi hapo umekosea, itakiwa nikutoe nje. Hiyo kuna inaitwa adabul muallimi alal mutaallimi, adabu ya mwalimu kwa mwalimu. Ukimwambia mwanafunzi fanya hivi, sasa mimi nitauliza tu, kakosa adabu. Kwa hiyo kwa darasa nitakuwa nikuulize, nipe karatasi, sina, toka nje. Tunasoma leo kifriendly, ndio maana ya elimu kupatikana shida. Utasoma utaelewa maandishi, lakini barakatul ilmi huwezi kupata. Huwezi kupata. Na
Tunapokwenda makaburini kuchimba kaburi, sawa, tunakuta kuna wafu pale, lakini kuna mtu anastiriwa. Tunafahamishwa kwamba kuna uhai wanadamu huwa wanakuwa kwenye kaburi. Sasa sisi tunakwenda kuchimba, tunakuta maiti ile imeshaharibika, lakini huku tunaambiwa kuna uhai wa makaburini. Swali, ule uhai wa makaburini wanadamu wanakuwa na mwili wa namna gani?
umemaliza. Wewe asili yako ni nini? Sasa si ndio mwanadamu mwenyewe? Minha, sio? Unaona? Kwa udongo ndio nimewaumba. Wafiha, na warudisheni pale pale. Siwe mwanadamu ni yule yule. Sijui hapo mtakuwa mmenielewa mjanielewa. Hili ni jiumbile tu, sio asili. Asili bado ni nini? Ni udongo. Sasa ukirudi kwenye asili yako, sio kwamba umeisha, haujaisha, umerudi tu pale. Sijui nitakuwa nimeeleweka kwa hivi. Ni kama kwa mfano, kwani mtu akiwa waziri na wanaitwa watukufu ndio kaishaingia peponi? Kile ni cheo tu, asili yake bado ni binadamu tu, vile ni vyeo. Sasa hivi ni maumbile tu. Lakini inna khalaqnakum min turabi, nimekuumbeni kutokana na nini? Udongo. Kwa hiyo wewe ukitembea ujue wewe ni nani? Ni udongo tu. Hii ni shkeli, ni umbile ambalo Mungu aliweka ili lisize likadhurika na vitu vingine tu, mvua ikinyesha isisambaze nini, lakini udongo tu. Lakini Mungu tu kaubadilisha, kaweka nutfa, nutfa kaweka alaka, alaka kabadilisha tu. Lakini asli inna khalaqnakum min turabi. Na ndio maana hata Ibilisi alipoambiwa msujudie huyo, akasema asjudu liman khalaqta tina, nimsujudie mtu udongo huu? Haiwezekani. Mimi moto bana, afu kwa kusema simsujudie Adamu. Alimtaja Adamu kwa asili yake. Kwa hiyo unarudia kwenye asili, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan, nitakutoeni tena vile vile, ni kwa udongo tu ndio nimeamua. Kwa kama mtu anajiona yeye anaweza kumba kama Mwenyezi Mungu, atutengenezee ndege ya udongo alafu ibadilike, ile ndege yenyewe ibadilike kwenye mabati alafu iruke. Huwezi. Hiyo ni Mwenyezi Mungu fundi wake ulivyo.
Tufundisha shehe mama wawili, mama wa kuzaa na mama wa asili.
Sheikh anakumbuka ni mawaidha alitoa kaburini hapa. Kuna mama wa kuzaa na mama wa asili. Mama wa kuzaa ni mama yako, mama wa asili ni ardhi. Ndio maana unarudishwa kwa yule mama. Na ardhi ukifanya vibaya huku inakuadhibu, kwa sababu ni mama yule anakasirika na kutandika. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye asili yetu. Kwa hiyo hata binadamu aweje, yuko mtu mmoja walichukua wakamchoma kabisa, kamchoma majivu hapo akaenda ukatumbukiza ziwani fa.
Wamemkomesha Mungu. Wakamuota yule bwana. Vipi? Asema ni kwenye adhabu kali sana. Unaadhibiwaje na umekuwa majivu tena ziwani umechanganyika kabisa humo. Anasema Mwenyezi Mungu anamiliki kitu vile anavyotaka mwenyewe. Kwa bado yuko katika miliki ya Mwenyezi Mungu. Ma falatuhu, akamwambia ma falatuhu, Mungu bado sijamponyoka, sijaponyoka bado. Hiyo nimefanya makaza nitamponyoka Mungu, bado niko katika miliki. Sijui nimeeleweka. Ustadh Zubair.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam. Sheikh Zubair, ukiambiwa nafanya. Sawa Sheikh. Ukiambia bwana hapo umekaa hapo, hebu sogea kidogo. Usimwambie au unajua Sheikh hapa ndo kuna upepo. Hatufanyagi hivyo. Nafanya tu. Tuko siku moja tunapakua mkaa wa Sheikh, mkaa Mkaa. Sio mkaa. Basi Sheikh anasema mgeo mwao kwa huku, huo mkaa tumetoka kwenye majunia tunauleta ili upimwe na makopo. Mgeo mwaga kwa hivi. Sasa kule anakosema tumwage kule ndio vumbi linatoka sasa kuja kwa hivi. Si tuliamua tumwage huku kwa sababu vumbi lina tunapisha. Sasa akasema tumwagie kule. Hakuna mjadala Sheikh. Kutoka hapo Sheikh utamaniki. Hakuna mjadala. Sheikh akasema mwagia huko. Hiyo utakuja kumwambia baadaye umeshamwaga, alafu basi mwingine anamwambia Sheikh, pale tukimwaga pale huwa kuna nani baadaye. Lakini umefanya Sheikh. Elimu ngumu sana. Naam.
Nilikuwa naomba kufahamu tufundisha kwamba mtu anayejifunza elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafundisha wenzie, elimu hiyo atakuwa na umri mrefu pia na elimu itampa manufaa mpaka akhera. Sasa nilikuwa naomba kufahamu hapa itakayompa manufaa akhera na yule anayefundisha na nini, anayefundisha hizi nani shule za msingi hizi, akamfundisha mtu akapata ajira kupitia hiyo elimu.
Wewe ukimfundisha mtu boda tu, boda akaitumia vizuri unapata. Kwa hiyo naye akifundisha mwingine, akifundisha mwingine, akifundisha mwingine, unapata elimu yoyote yenye manufaa. Lakini elimu ambayo sio haina manufaa inaitwa alfasad. Mtu kafundisha kuchonga funguo za wizi, atapata madhambi yake hivyo hivyo, na huyu akimfundisha yule atapata madhambi hivyo hivyo, inakwenda kule.
Vipi huyu elimu yake ni mwenyewe itahesabika mpaka
Ni elimu ile. Ni elimu ile. Ni ilmu. Mtume alipoambiwa ikra, soma, hakuambiwa soma nini? Hakuambiwa soma Qurani, soma juzu, soma ni soma, soma. Elimu yote soma tu.
Ama swali la pili, nilikuwa naomba kufahamu hizi saumu za hawa manaswala zilianzia wapi? Hawa wanaosema wanafunga, Yesu mwenyewe alifunga kama hawa wanaofunga ama waliweka kufananisha na